BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Tumeita walimu wa timu za ligi kuu, maafisa habari pamoja na makit manager. Tulichokizungumza zaidi kwanza ni kutengeneza mahusiano baina ya viongozi hawa ambao ni benchi la ufundi, kuona kwamba wanashirikiana na ZFF katika kusimamia taratibu za mpira wawapo viwanjani kwa ajili ya timu zao. Hichi ndo ambacho sisi tumeona ni jambo jema na jambo la msingi. Kwanza ni kufahamiana na kuwakumbusha umuhimu wa majukumu yao kama walimu wa mpira wa miguu hapa Zanzibar. Kwa kweli wamepokea vizuri, wamepokea vizuri na wamepokea kuamini kwamba jambo ambalo halijawahi kutokea katika maisha yao ya kuongoza mpira kwa upande wetu wa Zanzibar. Kwa hiyo wametuunga mkono na wameona kwamba kweli ZFF iko tayari kuhakikisha kwamba mpira wa Zanzibar unarejea katika hadhi yake ya mpira kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Na wametutaka tusimamie misingi ya kikanuni bila ya kujali nani ambaye anatoka na nje ya kikanuni. Kwa hiyo wametutaka tusimamie misingi ya kikanuni, na wao wako tayari kuona kwamba kama viongozi, kama ni wa viongozi wa zile timu, kwa maana benchi la ufundi, kusimamia sheria zote 17 za mpira wa miguu. Tumepata changamoto zilizokuwa zinawazungumza zaidi kwa ajili ya waamuzi juu ya uchezeshaji wao, lakini pia tumepeana tahadhari kuona kwamba yale yote ambayo yanatokea, basi kwa pamoja tuwe karibu kushirikiana kwa ajili ya kuweza kuziondoa hizi changamoto ambazo wao wanahisi ni tatizo kwa upande wao.
Kwa jina anaitwa Nasir Seif, ni afisa habari wa Malindi Sports Club. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii, na pia napenda kuwashukuru viongozi wa ZFF kwa kutupa kikao hichi, maana kikao kilikuwa kizuri, ni kikao ambacho tumepata kujua mambo mengi, na pia kikao kimetuweza kujumuisha timu tofauti tofauti na kujua matakwa yetu katika soka la Zanzibar, na itatufanya sisi maafisa habari kuweza kuwashajihisha mashabiki zetu au viongozi wetu wa juu na kuweza kunyanyua soka ya Zanzibar.
Nitawasilisha katika uongozi wangu mikakati ambayo shirikisho la mpira miguu Zanzibar ZFF wamelipanga katika msimu wa 2023 2024 kuhakikisha tunakuwa na ligi bora hapa Zanzibar. Tukio la historia kwa sababu New City ndio timu pekee kutoka wilaya Magharibi A kucheza ligi kuu. Kumbuka kwamba wilaya Magharibi A kuna timu kadhaa, miaka nenda miaka rudi, ni ndoto kwa wao kucheza katika ligi kuu. Mfano mahasimu wakuu wa New City ambao ni Muungano Rangers, miaka nenda miaka rudi, nguvu za mwakilishi, nguvu za mbunge, nguvu za kila mtu, lakini bado hawajaweza kucheza ligi kuu Zanzibar. Kwa hivyo New City kucheza ligi kuu Zanzibar ni hamasa kubwa sana. Tunatarajia washabiki wengi kabisa watahudhuria viwanjani kuishabikia New City. Ni hamasa kipekee. Nikipita mitaa ya Dole, mitaa ya Mbuzini, mitaa ya wapi huko Mwachialale, Mkanyageni, hali kadhalika, gumzo kubwa New City kuwemo katika ligi kuu. Watoto hata mitaa ile wanazungumza. Nilikwenda siku moja pia Dole, kuna watoto aliniambia tunajua kama uko karibu sana New City wewe, mambo haya na hali, kwa nini usituletee t-shirt za watoto? Wakanambia hata wale wazazi wetu majumbani kama wao ni Muungano Rangers, naamini wataanza kuisupport New City. Hiyo ndio kauli ambazo zinazungumzwa kwa wilaya nzima Magharibi A. Natumai hata mkuu wa wilaya Magharibi A, Bi Susan Kunambi, ile swala kwake ni ufahari mkubwa kabisa kama wilaya ya Magharibi A umetoa mwakilishi katika ligi kuu Zanzibar.
Kwa jina naitwa Suleiman Mohamed, maarufu wangu Kocha Mo, aka Govinda, ni mwalimu assistance wa timu ya Ngome. Kiukweli tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu wa kesho na tunategemea matokeo yatakuwa mazuri kwa sababu wachezaji wapo katika morali nzuri na tumejiandaa vizuri na tuna imani kwamba tutakapokwenda kesho tutaonesha kitu ambacho Labda wanangome waliokuwa wakitegemea katika mechi zetu za friendly. Kwa hiyo na hapo tutakwenda kuonyesha kitu ambacho tunaweza tukawashangaza wapinzani wetu. Kiukweli tunawaheshimu sana Zimamoto, ni watu ambao wa karibu sana, ni watu ambao wapo muda mrefu kwenye ligi kuu, lakini mpira ni dakika 90. Kwa hiyo tunachotaka kukisema kikubwa zaidi kwamba tutakwenda kuonyeshana mpira, atakayekuwa manake anaweza ndo atakayechukua point 3. So sina hofu na mechi, niko tayari kwa kupambana na mechi.
Okay. Kwa jina naitwa Mohamed Salah, umaarufu wangu ni Coach Richard, ni coach assistant Zimamoto Football Club. Sisi tumejiandaa na mchezo kwa sababu ni mchezo wetu wa kwanza, na mchezo wa kwanza siku zote mtu anaenda kutafuta kitu ambacho cha muhimu, na sisi lengo letu kama Zimamoto kwenda kutafuta kitu kikubwa ambacho cha ushindi, ndio kitu kikubwa ambacho tunakutafuta katika mchezo, hakuna zaidi ya kitu hicho. Kwanza mimi experience katika ligi ya Premier nimeshakaa takriban miaka kadhaa, Jang'ombe Boys, Taifa Jang'ombe, inabidi tayari mimi ni experience. Inabidi tayari najua nini naenda kufanya na coach mkuu wa timu ya Zimamoto, inabidi hiyo itabakia kwetu sisi kwamba nini tutaenda kukifanya siku ya kesho, lakini kwamba tuta surprise watu kwamba kuona Zimamoto kwamba tukio kubwa ambalo tunaenda kulifanya pale kutafuta pointi 3, hakuna kingine.
Kwa niaba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar, ni utangazie umma tu kwa maana ya kuelekea katika michezo ya kesho. Taratibu zote zimekwisha kamilika kuanzia matayarisho ya kiwanja na taratibu nyingine ikiwemo viingilio, na kama kawaida viingilio vyetu ambavyo tumeweka ni viingilio rafiki kabisa, ni shilingi 1000 kama ambavyo tulivyoanza katika mchezo wa ngao. Kwa hiyo tutakwenda hivyo hivyo, kiingilio itakuwa ni shilingi 1000. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa mashabiki, wana michezo na wadau wote Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kujitokeza kwa wingi viwanjani, tukianza kesho katika mchezo kati ya Ngome na Zimamoto. Kwa hiyo
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.